Kwa majina ninaitwa Mwinjilisti Hamisi Damasi Festo kutoka katika mkoa wa Rukwa, wilaya ni Sumbawanga vijijini. Mbele yangu niko na mwenzangu hapa ambaye ni mtumishi wa Mungu ambaye leo hii amejitoa kuwa rasmi kumtumikia Mungu. Lakini ndugu yangu huyu ana shuhuda fupi kwa yale ambayo Mungu amemtendea, anataka kushuhudia na kututia moyo katika lile ambalo Mungu amemtendea. Karibu ndugu yangu.
Mimi kwa majina naitwa Josephat Charles Mapunda. Nimeamua kuja kuamini hapa kulingana na mazingira ambayo nimetembelea. Mimi kwa hapa Milepa ni mwenyeji, ila nimetokea sehemu kwetu ni Songea Mababei, lakini waliopo huku kwetu wanajua kama ni utani. Lakini fika mahali wameandika hadi maneno mabaya kuhusu mimi kwamba sitaitwa Fatikale kwa ajili ya ulevi kwa nimeufanya. Lakini mimi nikajiuliza kwamba mbona kama naonekana kama kila mtu anasema kama ulevi umezidi. Ni kweli nilikuwa mlevi wa kupindukia, ila sasa hivi nataka nami nimpokee Yesu Kristo na nibadilishe jina, sio la Fati tena au Josephat, niitwe Msabato au jina lolote la Ukristo.
Amen.
Ndio na safari ya kwenda mbinguni niliamua nikiwa serious, na safari ya mbinguni ni mtu binafsi.
Mungu akubariki.
Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana na akutie nguvu. Njoo katika shamba la Bwana ili kwa ajili ya mapambano na kupambana. Kwa hiyo tunakuombea, karibu.
Asante, nashukuru kwamba katika hili ni imani, lakini mpaka saizi wenzangu hawanioni vizuri kwamba huyu mbona ameamua ni madhalisha, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa ameamua kunywa nao, kulewa nao. Mpaka saizi na idadi nyingi za madeni ya pombe nao daiwa kwamba mkiwa mzinda na daiwa chupa gongo nishaga lipaka, lakini mpaka saizi sio mlevi tena, naitwa Josephat Mapunda. Na nilikuwa na story watu wabadilishe jina langu waniite mwizi ili waniue hadharani. Nikasema mbona story haipo, lengo ulevi au nini, shida ni nini? Basi ndio maana nimesema kauli ya kwanza kwamba nimewasamee wale walionikosea.
Ndio.
Ndio maana nimeamua nimpokee Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ila walioongea maneno mabaya juu yangu nimewasamehe. Na mimi naomba msamaha kwa Kristo.
Amina.
Amina.
Mbele yetu yuko kwenye kamera akitaka kutoa ushuhuda kwa kile ambacho Mungu amemtendea kwenye mkutano huu na kile ambacho amekiona kwamba anaweza akashare na watu wengine duniani. Karibu Bwana Francis ili kushuhudia kile ambacho Mungu amekutendea.
Amina. Kwa jina naitwa Francis Hamisi Majaliwa kutoka kijiji cha Msanda Muungano Makuzani. Nilikuja huku tarehe mwezi wa 4 mwanzoni kuja kufanya shughuli za utafutaji, kwa sababu mimi ni mlevi. Nimekaa huko kwa muda mrefu kule kijijini, sijapeleka chochote kile. Nimekaa yani ni kama naenda tu kwa mwezi mara moja au kwa miezi miwili mara moja. Sasa pombe imenitawala. Nilipita hapa nikaona kuna mkutano wa Sabato, wana mkutano hapa, nikapitia, nikaamua tu nije kwa Yesu, nimfuate Yesu, maana pombe imenitesa kwa muda mrefu sana.
Amina. Bwana Francis, Mungu akubariki sana.
Amina.
Karibu sana na Mungu ni mwema. Lile ambalo uliona kwamba hauwezi ukabadilika, lakini Mungu ana uwezo wa kufanya nini? Wa kukubadilisha. Karibu shambani mwa Bwana, tuungane kwa ajili ya kuchapa kazi. Karibu sana.
Amina. Amina. Na bado nimeona amenibadilisha kwa sababu nimekaa miezi mingapi tangia wangapi wa nne huo. Ila nilipoingia hapa na siku ya tatu leo nimeona makuu yake.
Amina.
Mungu akubariki.